Ninakumbuka nikisoma kwa binti zangu hadithi za kupendeza za Cinderella na Sleeping Beauty. Na ingawa walikuwa wamesikia hadithi hizi mara nyingi, furaha yao haikupungua walipomwona Prince Charming hatimaye. Unajua, sote tunafurahia hadithi nzuri, lakini tunajua kwamba hazitimii. Ni tu kufikirika. Kweli, kuna hadithi ya upendo katika Biblia ambayo ina baadhi ya vipengele sawa vya hadithi ya kawaida. Una msichana aliye katika shida, mfalme anayekuja kupiga hatua na kuokoa siku. Na nataka kukuambia hii ni ya kweli. Inaitwa kitabu cha Ruth. Sasa, kulingana na mila ya Kiyahudi, Mungu alitumia nabii Samueli kurekodi hadithi hii nzuri ya upendo kati ya Boaz na Ruth ili vizazi vijavyo waweze kuisoma. Na hapa katika aya ya ufunguzi tunaambiwa kwamba hadithi hii ndogo ya upendo ilitokea katika siku ambazo waamuzi walitawala. Sasa tumemaliza tu kitabu cha Waamuzi na kinaonyesha kwamba huu ulikuwa wakati wa uasi wa kitaifa, na kile kinachotufundisha ni kwamba Boaz na Ruth hawana mifano mizuri mingi dhidi ya Mungu, na kinachotuambia ni Boazi na Ruthu hawana mifano mingi mizuri. Wanaishi katika wakati mbaya, katika utamaduni mbaya. Lakini hebu niwaambie, wataonyesha kwamba inawezekana kuishi maisha ya kimungu katikati ya utamaduni usio na Mungu. Sasa aya ya 1 inaanza, katika siku ambazo waamuzi walitawala, kulikuwa na njaa katika nchi. Na mwanaume kutoka Bethlehem katika Yuda alikwenda kuishi katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Jina la mwanaume alikuwa Elimeleki na jina la mkewe Naomi. Majina ya wanawe wawili walikuwa Mahlon na Kilion. Walikuwa Efrathite kutoka Bethlehem katika Yuda. Walikwenda katika nchi ya Moabu na wakakaa huko. Sasa katika siku hizi mbaya nchini Israeli, wakati wa waamuzi, Mungu anatumia njaa katika nchi. Elimeleki, mkewe na wanawe wawili wanaishi Bethlehem na sasa wanakabiliwa kwa kweli na mgogoro halisi. Namaanisha chumba cha nyasi kiko tupu na kabati pia kiko tupu. Bethlehem inamaanisha nyumba ya mkate. Hivyo watu wanaoishi katika nyumba ya mkate sasa wanakufa kwa njaa. Zaidi ya uwezekano, njaa hii ni ile ile iliyotajwa katika Waamuzi sura ya 6. Hivyo hii itamaanisha kwamba kitabu cha Ruth kiko katika kipindi cha Gideoni. Hivyo njaa hii ilikuwa matokeo ya uasi wa Israeli dhidi ya Mungu. Na njaa hii inakusudia kuleta taifa katika hali yao ya kiroho. Mungu hakuwa anataka watu waondoke katika nyumba ya mkate. Anawataka watubu. Lakini tatizo ni kwamba Elimeleki hatangoja. Hivyo badala ya kutubu, anaongoza familia yake katika eneo la sanamu la Moabu. Katika Zaburi sura ya 60 na mstari wa 8, Bwana anaita Moabu kuwa beseni lake la kuosha, yaani ni bakuli la kuosha miguu yako chafu. Sasa Moabu sio tu mahali halisi, bali inakuwa mfano unaoashiria uchafu na takataka. Hivyo hapa kuna familia inayoondoka katika nyumba ya mkate na kuhamia kwenye mtaa wa takataka. Sasa kama unavyoona, kuna watu sita jukwaani wakati wa scene hii ya ufunguzi. Una Elimeleki, jina lake linamaanisha Mungu wangu ni mfalme, na mkewe Naomi, jina lake linamaanisha mrembo. Wana wao ni Mahlon na Kilion. Katika lugha ya Kiebrania majina yao yanapishana. Wanafunzi wengine wanaamini kwamba wavulana hawa ni mapacha. Vizuri, majina yao yanaweza kupishana, lakini hayana maana nzuri sana. Mahlon inamaanisha udhaifu na Kilion inamaanisha kupotea. Sasa wavulana hawa wanapata wake wa kike wa Moabu ambao si waamini. Mstari wa 4 unatuonyesha majina yao. Orpa, ambayo inamaanisha mgumu. Hicho ni jina zuri kwa msichana. Na kisha kuna Ruth, na jina lake linamaanisha faraja au labda rafiki. Hivyo hapa katika hadithi hii ya mapenzi, wahusika wote kweli wataonyesha maana za majina yao kwa njia moja au nyingine. Hiyo ni yote isipokuwa mmoja, Elimeleki. Jina lake linamaanisha Mungu ndiye Bwana wake.
Hakuna chochote kati ya hayo kinakuja wazi katika maamuzi anayofanya hapa. Tunaambiwa hapa katika mstari wa 2 kwamba Elimeleki ni Efrathite. Huyo ni raia maarufu ule nyuma katika mji wa Bethlehem. Elimeleki angeweza kusimama kwenye mwinuko wa milima kule kwenye ukingo wa Bethlehem na angeweza kutazama kwenye mashamba yenye rutuba ya Moabu upande wa pili wa bahari ya chumvi. Unajua, nahisi labda alijisema, sawa, nitachukua familia yangu kule kwa miezi michache tu, Mungu hatajali. Namaanisha, kwa nini kubaki hapa na kufa njaa wakati majani ni ya kijani kibichi kule Moabu? Lakini nataka uangalie mabadiliko ya maneno yaliyotumika hapa. Aya ya 1 inasema walikwenda kuishi kwa muda. Hiyo inarejelea kukaa kwa muda mfupi. Aya ya 2 inasema walibaki pale, yaani walikaa hapo. Katika aya ya 4 tunasoma walikaa pale kwa takriban miaka 10. Sasa hakuna ishara ya haraka kwamba Mungu hana furaha na Elimeleki. Kwa kweli, kwa miaka 10 yeye na familia yake wana chakula, wana nyumba ya kuishi, hata wanasherehekea harusi 2. Tatizo ni kwamba wameondoka kwenye jamii ambayo wangeweza kusaidia irudi kwa Bwana. Sidhani kama Elimeleki alikusudia kukubali tamaduni za Moabu. Sidhani kama alikusudia kukubali ibada yao ya Chemosh ambayo ilihusisha dhabihu za watoto. Labda alijisema, unajua, hatutakuwa wa Moabu, tutakwenda kuishi nao hadi njaa hii ipite. Lakini kabla hujajua, anachagua wasichana wawili wa Moabu kwa ajili ya wanawe kuoa, na miaka 10 inapita. Niwaambie, hakuna mtu anayekuja kuwa kwenye mtaa wa dhambi usiku mmoja tu. Ni hatua nyingi ndogo ndogo, misimu moja tu ndogo, ni dau tu dogo, ni kipande kidogo tu cha kunywa, ni uongo mdogo tu, ni bonyezo moja tu dogo la panya, na kabla hujajua umepoteza nyumba ya mikate kwa mtaa wa takataka. Na naweza kukuambia mapema, Elimeleki hataweza kurudi nyumbani. Angalia matokeo ya kusikitisha hapa katika mstari wa 3. Elimeleki mume wa Naomi alikufa na alibaki na wanawe wawili. Mstari wa 5 tunaambiwa Mahlon na Kilion wote walikufa. Na mstari unaongeza kwa kusisitiza kwamba Naomi ameachwa bila wanawe wawili na mumewe. Niruhusu nifanye maelezo mawili kutoka kwenye scene hii ya ufunguzi hapa katika sura ya kwanza ya Ruth. Kwanza, kufanya kile kinachoonekana kuwa na maana huenda kikawa ni kutotii. Kuhamia Moabu kulikuwa na maana kubwa kiuchumi, lakini ikawa hasara kubwa kiroho. Na unajua rafiki yangu, kutotii kunaweza kuonekana kuwa na maana kwetu kwa sababu kwa ukweli tunaweza kuhalalisha chochote. Napenda kufikiria hivyo. Moyo wa matatizo yetu yote ni tatizo lililomo ndani ya mioyo yetu yote. Mara nyingi sisi ndiyo kikwazo kikubwa zaidi cha kuishi kwa ajili ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu, Yeremia aliandika, ni ya udanganyifu na ni mbaya sana au mgonjwa. Wanaweza kutudanganya. Steni ya ufunguzi hapa katika tamthilia hii itamalizika na mazishi matatu na wajane watatu. Na labda Naomi anagundua kwa mara ya kwanza jinsi walivyokuwa wamepotea kutoka kwa Mungu. Sawa, kuna maelezo ya pili ninayotaka kufanya na hapa ndio. Haijalishi umepotea umbali gani, hujachelewa kumrudia Mungu. Kama wewe ni muumini katika Kristo na umefanya maamuzi ya dhambi yanayodhihaki Mungu, niruhusu nikuhimize, usiruhusu umbali uliofika kukuzuia kuchukua hatua ya kwanza ya kurudi nyumbani kwa Mungu. Matokeo yanaweza kudumu kwa muda mrefu zaidi ya vile unavyotaka, lakini acha yawe ukumbusho wa hatari za dhambi. Na wakati huo huo, acha zikukumbushie neema ya Mungu. Na habari njema ni kwamba hii siyo mwisho wa hadithi yao. Unajua, Mungu ana njia ya kukomboa miaka iliyopotea, na tukio hili la ufunguzi ni utangulizi.
Kwa maajabu mengi. Moja yao ni kwamba kitu kitafanyika katika moyo wa mmoja wa wajane hawa wa kipagani wa Moabu, na hiyo itabidi isubiri hadi wakati ujao katika safari yetu ya hekima. Mpaka wakati huo, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.